بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea kutaja masharti yanayofungamana na almashu ala alkhuffain, tukataja kuwa tutayataja masharti hata yale ambayo ni marjuha kwa ajili ya kutanabahisha. Ikiwa lile sharti lipo tutaliunga mkono, na ikiwa sharti lile halipo basi tutaeleza kuwa sharti kama lile halipo. Yarhamkallah. La yushtaratu an yakuna alkhuf mani'an linufudhi alma, sio katika masharti ya almasah ala alkhuffain kuwa ile khufu iwe lazima itazuia kupita kwa maji kuingia mguuni. Siyo sharti katika khufu mbili ili ijuzu kufuta juu yake kuwa eti ni lazima iwe ni yenye kuzuia maji kupita ndani. La yushtaratu an yakuna alkhuf mani'an linufudhi alma idh la yujadu dalil ala i'tibari hadha ash-shart. Kwa nini tunasema hiyo siyo sharti? Kwa sababu hakuna dalili inayozingatia sharti kama hili. Waliwujudi sitr, na kwa kuwa stara yapatikana ya kufunika ule mguu wastirika hata na khufu ambayo inaopitisha nini? Inaopitisha maji. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa minhum man qala la yushtaratu dhalika kullu wa innahu yajuzu almashu ala aljawrabaini الرقيقين ولو كان يرى من ورائها الجلد. Kuna wale katika wanaovyuoni waliosema kuwa hayo yote sio katika masharti na kuwa yajuzu kufuta juu ya soksi mbili hata kama ni nyepesi kiasi cha kuwa ile ngozi yaonekana, nyepesi kiasi cha kuwa ngozi yaonekana. Walau kana yumkinu an yamdhi alma minhuma ila alqadami, qala wa hadha alqawl huwa sahih, hata kama yawezekana maji kupita mpaka kufika kwenye miguu yake, yani kuwa yajuzu kutumia khufu kama hiyo au soksi kama hizo. Wa hadha alqawl huwa sahih, na kauli hii ndiyo sahih, li'annahu la dalila ala al-ishtirat, kwa sababu hakuna dalili ya kuweka sharti hilo. وقال رحمه الله، na akasema tena rahimahullah ta'ala, يجوز المسح على الشراب وإن كان خفيفا وإن كان به خروق, يجوز kufuta juu ya soksi hata ikiwa ni hafifu au zina tundu zimetoboka toboka, li'annahu lam yarid 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu yushtaratu an yakuna safiqan, kwa sababu haikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa eti ni sharti lazima iwe nzito khufu ile, wa alla yakuna fihi khuruqun, na wala haikupokelewa sharti kuwa ni lazima isiwe na tundu hata moja. Bal kul ma summiya jawraban au khuffan jaza almashu alayhi, kila ambacho kimeitwa jawrab ama kiitwa khufu, na kile kinachoitwa khufu yajuzu kufuta juu yake. Ala ayi sifatin kana wa ala ayi halatin kana, iwe katika sifa itakavyokuwa, iwe katika hali itakavyokuwa, maadamu yaitwa khufu basi yajuzu kufuta juu yake. Kwa hiyo siyo sharti katika masharti ya kufuta juu ya khufu mbili eti iwe ile khufu yako itakuwa ni nzito kiasi cha kuwa haipitishi maji. Hilo silo sharti. Yawezekana ikawa yapitisha maji Inawezekana kuwa ngozi ikawa yaonekana mpaka rangi yake, lakini maadamu imevaliwa juu ya mguu basi yajuzu kufuta juu yake. Wallahu a'lam. Katika masharti, an yakuna alkhufu mubahan, hiyo khufu kama ile ni mubah. La yajuzu almash ala alkhuffi almuharrami, haijuzu kufuta juu ya khufu ambao ni ya haramu. Walkhufu almuharrami naw'ani, na khufu ambao ni ya haramu iko kwa namna mbili. An-naw'u al-awwal almuharramu lihaqi llahi ta'ala, kama law labisa alkhuf wa huwa muhrim. Kuna ile ambayo ni haramu kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenye kuvaa khufu akiwa katika ihram, au kana alkhuf min harir, au ikawa khufu yake ni ya hariri, silk. Wa kana labisuhu rajulan, akawa mvaaji ni mume. Hii ni aina ya kwanza, kuwa imeharamishwa kwa haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u thani almuharramu lihaqi al-adami, iliyoharamishwa kwa sababu ni haki ya mwanadamu. Kalkhuffi almaghsubi au almasruqi, kama khufu iliyochukuliwa kwa nguvu ama kwa kuibiwa. Hii ni haki ya nani? Ya binadamu, afaa arejeshewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa namna zote mbili hizi haijuzu kufuta juu ya khufu zile. Qala Ibn Baz rahimahullah, arrabi'u an yakuna mubahan ghayr maghsub, ghayr maghsub, iwe khufu ile ni mubah, sio iliyonyakuliwa. La budda an yakuna shay'an mubahan. Sheikh Bin Baz amalizia kusema ni lazima iwe ni kitu ambacho ni mubah, iwe ni mubah. Wa hadha alqawlu aqwa lilati, na hii kauli ina nguvu kwa sababu zifuatazo. Awalan, anna lubsahu ma'siya falam tataallaq bihi rukhsa, kule kuvaa khufu kama hii ni maasi, na maasi haifungamani kabisa au hayafungamani kabisa na rukhsa, kwa sababu ni maasi, basi hakuna rukhsa katika jambo hilo. Pili, anna almasha inma jaza limashaqqati an-naza', mash imejuzu kwa sababu kuna uzito katika kuvua. Wa hadha asim bitarki an-naz'i wastidamati al-lubsi, na huyu anayevaa khufu ya haramu amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kuivua ile khufu na kubakia nayo ameivaa kwa muda. Fayambaghi an la yu'dhar, ilikuwa haki yake ni afanye nini? Aitoe, sikuwa eti apewe ruhusa kwa kuona uzito wa kuitoa, sababu anayepewa ruhusa ya kuona uzito wa kuitoa ni yule ambaye khufu yake ni ya halali, lakini huyu khufu yake sheria yamwamrisha afanye nini? Aitoe, yeye kabaki nayo. Sasa kule kubaki na ile khufu hali ya kuwa sheria yamwamrisha afanye nini? Aitoe, kwa sababu si haki yake, ama ni ya haramu, hana udhuru. Tufahamiana sio eh? Hana udhuru kwa sababu sheria haikumwambia abaki nayo ile khufu, yamwamrisha aitoe. Sasa wewe ukabaki na kitu ambacho sheria cha kuamrisha ukitoe kitu kama kile, vipi upewe ruhusa? Na ruhusa yapewa kwa yule ambaye ana uzito wa kutoa, ni chake, ni halali yake, amekivaa au na uzito kukitoa, amepewa ruhusa. Lakini huyu sheria imemwambia la, toa hizo khufu mbili, asema anaona uzito, wacha mfute juu ya khufu mbili. Sheria tayari ishakwambia nini? Utoe hicho, si chako, si haki yako. Ima ni haramu kwa haki ya Allah, ima ni haramu kwa haki ya nani? Ya wanadamu. Zote mbili ni haramu kuvaa, lazima uitoe. Tumeelewana? Tusonge tena mbele. Tayib, an yakuna alkhuf tahiran, katika masharti ya kufuta juu ya khufu mbili iwe khufu kama ile itakuwa ni tahir. Qala an-Nawawi, Nawawi yasema La yasihhu almashu ala khuffin min jildi kalbin au khinzirin, haijuzu kufuta juu ya khufu iliyotengenezwa na ngozi ya mbwa ama ngozi ya nguruwe, au jildi maitatin lam yudbagh, au ngozi ya mnyama ambayo haijafanyiwa dibagh, haijasafishwa ngozi kama ile, kama anachokaa ili kakaushwa isafishike. Wa hadha la khilafa fihi, na hii haina nini, haina khilaf baina wanaovyuoni kuwa haisihi kufuta juu ya khufu ambayo imetengenezwa kutokamana na kilicho haramu. Waqala al-Mardawi wa minha taharatu ainihi in lam takun darura bila nizaa, na katika masharti ni kutahirika ile khufu yenyewe haswa ikiwa hakuna dharura, na hii ni bila khilaf baina wanavyuoni. قال ابن عثيمين رحمه الله تعالى: قوله على طاهر هذا هو الشرط الثاني من شروط صحة المسح على الخفين. شرط la pili katika masharti ya kufuta juu ya khufu mbili, Sheikh Al-Uthaymeen anasema wa huwa an yakuna almalbus tahiran, kiwe kile kinachovaliwa ni tahir. Wa tahiru yutlaqu ala tahir al-ain fayakhruju bihi najis al-ain, na tahir ikitajwa huweze kukusudiwa kutahirika haswa kile kinachotumika katika kutengeza khufu kama ile. Kwa hivyo ikiwa ina najis, ile bidhaa iliyotumika kutengeza khufu kama ile haifai kufutiwa. Waqad yutlaqu at-tahir ala ma lam tusibhu najasa, na pia huweza ikatajwa tahir ikikusudiwa kile ambacho hakijapatikana nini na najis. Chaweza kuwa asli yake ni tahir lakini kimepatwa na najis. Kwa hivyo kwa namna zote mbili, kama lau qulta yajibu alayka an tusalli bi thawbin tahirin, kama ukisema ni wajibu kwako wewe kuswali katika nguo zilizo tahara, ay lam tusibhu najasa, kusudiwa ni ile ambayo haijapatwa na najis. Walmuradu huna tahir al-ain, makusudiwa hapa ni tahir al-ain. لأن من الخفاف ما هو نجس العين كما لو كان خفا من جلد حمار، kwa sababu ziko katika khufu ambazo zimetengezwa na kile ambacho ni najis, kile ambacho ni najis. Wa minhu ma huwa tahirul ain lakinahu mutanajjis, na kuna nyingine ambayo ni tahir, ile ngozi iliyotumika kwa mfano ni tahir, lakini ikapata nini? Ikapatwa na najis, ay asabathu najasa, ikapatwa na najis. Kama law kana alkhuffu min jildi ba'irin mudhakka lakin asabathu najasa, kama kwa mfano khufu itengezwe na ngozi ya ngamia aliyechinjwa kwa njia sahihi, lakini ikapatwa na najisi. Falawwalu najasatuhu najasatun ainiyya, ile ngozi ya punda najisi yake ni najasa ainiya, bimaana ile ngozi yenyewe iliyotengezewa nini? Ni najis. Wathani najasatuhu najasatun hukmiyya, na ya pili najisi yake ni najisi ya hukmu, bimaana ile najis imeingia lakini ile ngozi asili yake nini? Ni tahir. Wa ala hadha yajuzu almashu ala alkhuffi almutanajjis, yajuzu kufuta juu ya khufu iliyopatwa na najisi, lakin la yusalli bihi, haswali lakini mtu khufu kama ile, liannahu yushtaratu lissalati ijtinabi najasa, kwa sababu ni sharti katika swala kujiepusha na najisi. Wa wajhu ishtirati at-tahara anna almasha ala najisi al-ain la yazidhu illa talwithan, na kuweka sharti hili la tahara ni kuwa kufuta juu ya kile ambacho asli yake ni najis, kiini chake ni najis, Haizidishi isipokuwa kuichafua zaidi. Bal innal yada idha basharat hadha an-najisa wa hiya mablula tanajjasat, bali mkono wenyewe ukifuta juu ya khufu ambayo imetengezwa na ngozi ya najis, ule mkono wenyewe ukiwa majimaji pia waingia nini? Waingia najisi. Ndio kwa sababu hiyo wakaweka sharti hili kuwa ni lazima kile kinachovaliwa kiwe nini? Kiwe ni tahir al-ain, ni tahir al-ain. Bimaana ikiwa kwa mfano mtu ametengeza khufu kwa kutumia ngozi ya punda, hukumu yake khufu kama ile itakuwa juzu kufuta juu yake? Haijuzu. Kwa nini? Kwa sababu asli yake ile ngozi nini? Ni najis. Lakini ikiwa imetengezwa na ngozi ya ng'ombe aliyechinjwa kwa njia sahihi, mfano, kufuta juu yake itakuwa hukumu yake jaiz. Je, ikipata najisi pia tutasema bado ni jaiz, isipokuwa tutasema hawezi kufanya nini? Kuswalia. Hawezi kuswalia kwa sababu katika masharti ya swala ni kujiepusha na kujisafisha kutokamana na najis. Taib, akitaka kuswali atafanya nini? Atazitoa zile khufu mbili aziweke kando, aswali. Lakini akirejea kuzivaa zile khufu, wakati ule atakapotaka kutawadha itabidi afanye nini? Itabidi aoshe miguu yake. Lakini udhu wake aliotawadha akafuta juu ya khufu ambazo zimeingia najis, lakini ni tahir asili yake ile ngozi, basi udhu wake ni sahihi. Umeeleweka hapa? Ametawadha udhu wake sahihi. Sisi tunazungumzia kusihi kwa huo udhu akiwa amevaa khufu hizo. Ama ikiwa ametawadha udhu wake wa kawaida, hapo haingii hukumu almashu ala khuffaini. Nimesema katika masala haya ni kuwa ile khufu ambayo ni mutanajis, ambayo asili yake ni tahir, ikaingia najis, ikiwa mtu ameivaa khufu kama ile iko miguuni mwake, mfahamu vizuri, akataka kutawadha na ni katika wale waliopewa ruhusa ya kufuta juu ya khufu mbili, basi atatawadha bila ya kutoa zile khufu, atafuta juu yake, pamoja na kuwa ni mutanajis. Lakini akitaka kuswali kwa sababu zimeingia najis, hapa itabidi afanye nini? Azivue, lakini bado amebakia na udhu wake, haujatanguka ule udhu kwa kuvua zile khufu mbili. Umefahamu? Ndio maana yake. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.